But mi sikuzaa as in kwa kitanda venye ati msee anasema ati mtoto ni huyo ametoka. Mi nilienda loo kukojoa. Weishia, ni nini unacheka?
Ehe, ladies and gentlemen, young boys and girls, this is Afande Deeno nakwambia leo show ni moto. Tuko na karembo moja hapo kutoka Macha. Lakini ni Mluya. Ni aje baby girl?
Niko poa.
Long time tumepoteleana.
Eh, long time.
Unaendeleaje?
Mi naendelea poa.
Kufiti? Jitambulishe kwanza, wanakuitangaje?
Poa. Mi naitwa Melissa.
Tulia tu ni hivyo.
Kwa social media platforms zangu ni Lisa Frankie TikTok.
Achilia. Ati nani?
Lisa Frankie TikTok.
Eh, wewe ni mzungu. Lisa Frankie.
Eh, TikTok na Melissa Mueni IG. Yeah.
Maisha inakupeleka aje? Long time tujapatana.
Maisha tu iko, huwezi sema ni mbaya. Iko tu hapo katikati.
Unaendelea kung'ang'ana. Manze pia mimi nang'ang'ana venye unaona. Shughuli ndogo ndogo. Sasa tena nini hizi vitu za kusimama tukienda kwanza. Ila kama tutaedit tu, iachilie tu hapo hivyo nachukua. Pia mimi niko fiti. Ukamaliza shule, ukapotea kabisa. Ulikuwa umeenda majuu ama?
Sasa niende majuu wapi? Ni shughuli kuhustle.
Shughuli zimekuwa mingi.
Eh.
Mara ya mwisho kukuona post ulikuwa umepost, sijui ni status ulikuwa na dumbo.
Hiyo ilikuwa 2021.
2021. Eh, ndio ilikuwa na mara ya mwisho. Tulikuwa kama cha ama ilikuwa na bedhi ilikuwa ngani huko
Ilikuwa huku Nairobi.
Ukajificha kabisa after kuzaa, mtu yote akikutuonyesha.
Si hivyo, unajua sasa madhi aliniambia nimpeleke mtu hii juu ako Coast. Akaniambia nimpeleke mtu hii nikuje Nairobi ni hustle.
Upige shughuli. Baba mtoto ako wapi? Wewe unapeleka mtoto kwa madhi.
Sasa si madhi ni shosho yake.
Na si baba mtoto yuko na
Baba mtoto mgani?
Kwani
Kwani anapiganga simu?
Hii ni mimba ya mama Yesu ama hii ni mimba ya ile gani?
Ah, wewe ishia.
Hii ni mimba gani?
Yaani unaelewa tu.
Hebu tueleze kwani what happened? Oh, hii ball obviously kujipea ball. Si kuna msali
Eh, kuna mtu alinipea ball, so a lot happened. So huyu msee alikuwa like venye nilimshow niko na ball yake, alikuwa, oh, ili happen lini? Mi sidhani kama nilikupea ball. As in alinitusi. Akaniambia nikitaka naweza zaa prematurely, naweza zaa vibaya.
Okay, sasa umepata ball, yani mmepiga shughuli, wageni wamekosa kufika hiyo mwezi, si ndio?
Eh.
Umemchapia uko na ball.
Si ndio?
Reaction yake ilikuwa ngaje?
Yeye hadi hakuwa anashughulika. Sasa ilikuwa zile za how comes.
Mbona nani wa kublame?
Eh.
Akaanza kuruka ball.
Eh, aliruka. Akanitusi, akaniambia, you know what, utazaa vibaya, utazaa mtoto premature. Yeah.
Sasa jia alikuwa anakutusi jia?
Si hivyo tu, alikuwa na ile, he had the nerves to abuse me.
Umemwambia, okay, tumepiga shughuli, umeniambia uko na ball. Okay, sitaki hiyo ball maybe for maybe.
Sasa alikuwa anasema ni ya msee mwingine.
Oh. Kwani na wapi hao ulikuwa? Mbona alikuwa anasema ya mtu mwingine?
Sasa obvious unaelewa tu venye wanaume wako. Ukipata ball ya msee ataanza kusema umi hadi sikulala na wewe, ulikuwa na wasee wengine. So mimi nikamwambia okay, well and good. Mimi nikasema mi sita abort ball. Acha mi ifike time ya kuzaa nizae mtoto na nilee. So si hiyo time aliniambia nisimtext. Nikasema okay.
Alikwambia usini text?
Eh, aliniambia nisiwahi mtext.
Na ule msee mlikuwa mnabonga naye kitambo, mlikuwa mnapendana vibaya sana. Umemwambia uko na ball hadi anakuambia usioni text. Reason juu uko na dumbo yake.
Eh.
Ehe. Safari ilikuwaje hiyo pregnant life, hiyo journey? Hiyo miezi 9.
Haya. Mi naweza sema mi hadi sikuzaa na 9 months. Nilizaa na 8 months.
8 months. Juu ya nini? Pressure ama?
Si pressure. Actually labor pains ilianza mapema. Juu EDD ilikuwa imeonyesha ni nazaa June date 14, 15.
So all of a sudden nilizaa, labor pains ilianza 24th May. So 25th nikazaa.
Is it natural ama ilikuwa ni out of hasira za huyu jamaa?
Ah ah. I think ni ile juu hiyo time nilikuwa kwa shosh mata. So I think ni hiyo kubebwa na nduthi, hiyo kurushwa rushwa. So I think hapo ndo ilichangia.
Oh, ndio maana nasikianga demu akiwa na ball pasi kubwa ndio hivyo hivyo, si ndio?
Eh.
Noma sana. So unaenda kuzaa bado umempigia simu?
Ah, mi sikumpigia simu. Sasa si hiyo time si nilikuwa Syokimau kwa auntie.
Kwani venye tu alikwambia usiwe ni text, ulinyamaza tu kabisa kabisa kabisa?
Sasa ndamwambia Ndamwambia nini?
Hukujaribu kumuongelesha?
Si he did this part. Si aliniambia nisiwahi mtext. Si acha mi ning'ang'ane na mzigo wangu. But ye mwenyewe asikuja ati aniambie.
Ngoja tutafika huko, tulia. Unajua ni ina sound too weird yenyewe.
Najua ina sound weird.
Hata siku ya mwisho labor pain zimekuja, umkumbuki kumtext?
Hapana, namtext nikimwambia nini?
Ulimbondea tu hivyo, uliambia tu nyamaza, ulinyamaza.
Hey, mi mtu akiniambia enough is enough, nasemanga okay.
Boli ikakuja na miezi 8.
Eh.
Ukajifungua naturally?
Eh, naturally.
Siku yako ni ngumu.
Normal.
Normal. Like
But mi sikuzaa as in kwa kitanda. Venye ati msee anasema ati mtoto ni huyo ametoka. Mi nilienda loo kukojoa. Weishia, ni nini unacheka?
Ati
Ni ukweli by the way.
What?
Sasa si ni ukweli. Si mi ndo nakueleza, mi ndo nilikuwa hapo.
Ati
Mi nilienda loo kukojoa. So unajua labor pains ilikuwa mingi hivi. So nikienda loo kukojoa tu hivi mtu ashatoka. Si hiyo time nilikuwa nimevaa dera. Nilimshika tu na dera. So unacheka nini?
This story is so funny. Acha mchezo wetu.
Si mchezo, walai ni ukweli. Ni ukweli.
Sijaisikia hiyo walai. Kusema tu ukweli.
Mi ilinihapenikia.
Tuko wagonjwa bado lakini tunasema we are not going to stop ati juu sauti imeharibika, lazima tupige show. So leo umesema nikuite nani?
Melissa.
Melissa. Leo tuko na Melissa kwa show yetu na story yake ni nyingine, nakwambia bwana mbaya sana. Na anasemaje yeye kwenda kuzaa hospitali ati normal. Alienda tu
Nilizaa normal.
Okay, like come on. I'm sorry, it's very funny. Hakwenda hospitali kama hakwenda hosi, alienda loo tu kujisaidia. Mungu akamsaidia. Ulikuwa na nani kwa nyumba?
Si hiyo time
Hiyo time sasa ulikuwa na nani? Hiyo siku hiyo.
Si auntie ndo alikuwa kwa nyumba.
Ehe. Ulikuwa na
So mi labor pains ilianza tu all of a sudden. Mi nikamwambia mi auntie, mi nasikia tumbo inaniuma. Kaniambia wewe oga mbio mbio, uweke manguo za mtu huyu tuende hosi. Tukaenda hapa Kitengela hapa kwa Saitoti.
Ngoja kwanza. Ukaenda kuoga? Ama ulienda kwa loo kwanza?
Kuoga. Unajua sasa uchungu ilikuwa inakata, inatulia, inakata tena mingi.
Ulienda kwanza kuoga? So kwanza ukarush bafu ukaoga.
Pia alienda kuoga.
Sasa after umeenda after umetoka shower ukakuja saa loo kujisaidia.
Ilikuwa hosi.
Oh, si.
Si kwa nyumba. Then si tukaenda hosi.
Mkafika hosi ukaadmitiwa, ukapewa kitanda.
Eh.
Sasa kabla hata ulale kitanda ukaenda loo.
Si hivyo. Sasa si niliwekwa drip. Sasa unajua sasa huwezi enda kwa kitanda. Unaambiwa tembea hadi huyo mtu huyu atoke.
Nasikianga mnaambiwa mtembee tembee, sijui za uchungu nini nini.
Sasa unaangaliwa sentimita kama ni 3 4.
Kama njia iko.
So mi nikaangaliwa njia nikaambiwa niko almost. Ambiwa nitembee. Kaenda hapo nje kwa nyasi nika roll roll kwa nyasi, juu uchungu ilikuwa mingi.
Yeah, sorry.
So venye nilitoka, I think hiyo time nikitoka Hapo tu nje kuzurura. I think nilikuwa na feel kukojoa ndo nikaenda. Ilikuwa around 5. Nikaenda loo. Sasa kukojoa hivi mtoi akatoka.
Kai.
Nikamshika na dera, Nilikuwa nimevaa dera.
Na dera.
Sasa dem mwingine alikuwa anakuja loo. Akaniona nimebeba mtoto, nikamwambia aki si uende tu nitie madoki hapo nje. Ndo akaenda madoki wakakuja wakachukua mtoto wakamkata hiyo umbilical cord. Si sasa madoki wenye walikuwa ni hao attachment. Wakakuja mbio mbio wakachukua mtoi wakamkata umbilical cord. Wakachukua nini manguo zake wakamvalisha. So mi nikaambiwa nipande kwa bed niangalie kama nimeraruka, nikapatikana sijararuka. Sasa acha kufike part ya kutolea hiyo damu, ni uchungu. Ni kama unapresiwa, ni kama unakanda chapati, ni uchungu.
Tumbo hivi.
Hey.
Pole sana, pole.
So nikaambiwa niko sawa.
So auntie venye alisikia umezalia kwa loo, reaction yake ilikuwaje?
Alicheka tu, aliniambia wewe unakuanga tu na joke. Sasa hiyo time alikuwa anafanya kitu.
Alikuwa anafanya?
Kitu. Before apelekwe Embakasi.
Hapa Emba. Yeah.
So yeye alituma na food na chai. Hey, appetite ilikuwa juu.
Kameza.
Eh.
Kameza. Na mimi nasikia wasee wanaambianga ukienda kuwa karibu kuzaa usiende loo.
Mi nilienda, nilikuwa nimeenda kukojoa.
Eh, man, man. So umejifungua, umeanza kulea mtoto, babake bado hajakuongelesha ever since?
Ah, ah, mi actually nilikuwa simu yangu si poa vile, nilikuwa nafanya tu ma TikTok na nini, naangalia YouTube hiyo mambo na kupika nini hizo stuff.
So kwa hivyo mneti imekusaidia pale kulea mtoto wako.
Na pia hiyo nini, let's say kama umeachwa na baby daddy nini, pia imenisaidia pia.
Kuheal. Yeah. So how was the journey? Juzi juzi ulikuwa karembo. Kasichana tu kadogo kadogo, sasa wewe ni young lady, mom of one. How the transition ikoaje? Maisha imekuwaje siku hizi sasa?
Maisha si rahisi, ni ngumu, Iko na challenges zake.
Ni ngumu.
Unaweza pata uko job, madhe apige simu aseme unajua mtoi ni mgonjwa nini. Kitu yenye itahit ya kwanza ni anataka do. Unajua pia wewe utakuwa zile za how comes mtoi ni mgonjwa nini. Unajua pia utatafuta kwenye utatafuta hizo do. Sasa tutasema ati yo mam nitakutumia do time yenye ndapata na nataka saa hizo hizo, utafanya aje? Si una nini unatafuta do na mtu.
So how do you survive? Uko job, unajua huwezi piga bosi mwambie nataka robe sema tao. Uko job na ushalipwa, umelipa rent, umepiga shughuli zako. Kuna ile point wa msee usota tu, hiyo ni economic.
Obvious.
Yeah, hiyo ni obvious, ni iko tu hivyo. Kuna mwezi tu wasee usota. So au unapanga ganji hadi sasa?
Ganji zinatafuta in all means. Zinatafuta in all means. Actually mimi niko na mabeshte wengi. Basi mabeshte wengi vile. Naweza ambia msee beta mtu wangu afeel poa, unaweza niokolea na thao ama punch. Huyo msee ananitumia do. Ama unapata mwingine ako na do ako like, oh, sina do. Do zenye nilikuwa nazo nimesaidia mamangu na babangu.
Ungeniitisha jana.
Eh. Sasa hivyo ndo kunaendanga.
Hivyo ndio umekuwa ukisurvive. Job nayo iko aje?
Job huwezi sema iko poa. Unajua sasa pia job iko na challenges zake. Huwezi sema ati au ma workmates ni mabeshte zako. Wengine wana act kama manyoka. Walai, unaona in real life huyu ni nyoka. Anakaa python.
Nikufe na kukoa. Watu wengi wana act kama nyoka.
Eh. Sasa unaweza pata ati msee anasema oh, unajua huyu ni beshte yangu, mpaka I'm like beshte yako.
Na time niko kwa shida huwezi niokolea.
Eh. So mi huwa nasema si ufanye kazi yako, lipwa na uende nyumbani. Hapa hakuna mabeshte. Juu unaweza pata ati unasema ati workmate wako ni beshte yako but ako behind your back. Anataka ufutwe kazi. Ndio ya benefit.
Shughuli unapiganga ni gani?
Beauty therapy. Kwa kinyozi.
Beauty therapy. Kwa kinyozi. Massage pale ka spa kidogo kidogo. Kuna sijui kama umewatch hizi video za ule jamaa Equatorial Guinea.
Eh, nimezisikia.
Sijui anaitwa Igonga ama ni Ugonga.
Anaitwa Baltasar.
Eh, hadi ushajua jina yake.
Si ndio? Niliona kwa IG trend.
After hiyo kuna madamu ametoka video kingine akisema akitoa kategoria wale watu wanyana sana. Na wase wa spa pia wamekuwa wa massage kinyozi kinyozi wamekuwa included.
Kwa hivyo Eh,
Eh? Shughuli iko hivyo.
Si ndio? But unajua sasa msee akikuja niambie, "Melissa, si mimi nadai massage. Si mimi nataka happy ending." Mimi ukataa, mimi namwambia ngazi, mimi sifanyangi hiyo.
Wase ukami pale na mambo na happy ending.
Eh, mpaka you are like, ni massage umekuja kufanya ama ni vitu zingine? Mimi wanasema zi.
Umesema zi, jamaa amekelea do pale na mama umekupigia simu akikwambia bla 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 bla.
Mi wanasema hata do zikae.